Kama kamati ya usalama ya mkoa tunampongeza sana mkuu kamanda wetu wa polisi wa mkoa RPC. Sasa hivi yeye hatakuwa tena Assistant Commissioner wa polisi, sasa hivi ni Senior Assistant Commissioner of Police. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwa sababu kwa renki hizi sasa ni ridhaa yake kupandisha vyeo hivi kwa mujibu wa utaratibu, na tunajua ameridhia, sio yeye tu na wengine, kwa sababu ya kazi kubwa ya kutukuka ambayo wanaifanya kwenye taifa letu. Na mnajua nchi yetu msingi wake na sifa yake kubwa ni amani na utulivu, na wenzetu hawa hawalali, wanakesha kuhakikisha hilo ilipo, pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na jamii nzima ya Watanzania, kwa sababu wajibu wa ulinzi na usalama wa nchi yetu kimsingi ni wajibu wa kila mwananchi mzalendo. Kwa tunakupongeza sana, tunakutakia kila laheri, na kwa utamaduni tuliojijengea, mafanikio ya mmoja wetu ni mafanikio yetu sote. Na sisi ingawa akipita barabarani atakuwa yeye ndio anaonekana kaongeza nyota, lakini sisi ambao tuko karibu naye tunaamini kwamba huu pako na sisi utakuwa unatugusagusa kwenye maeneo mengine, na sio tu sisi viongozi, lakini hata wananchi wa mkoa wa Arusha.
Napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kunipa dhamana kubwa na madaraka makubwa haya. Na kwa namna ya pekee pia nimshukuru mkuu wa jeshi, lakini kwa namna ya pekee pia nimshukuru mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama ya mkoa pamoja na vyombo vingine kwa kuweza kufanikisha nikapewa dhamana hii kubwa. Ahadi yangu tu ni kwamba dhamana kubwa niliyopewa ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Arusha unaendelea kuwa na amani. Kwa hiyo ni ahadi tu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkuu wa Jeshi la Polisi pamoja na mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama ya mkoa pamoja na vyombo vingine na wananchi wa Arusha kwamba nitaendelea kutoa mchango mkubwa na kuhakikisha kwamba kwa ushirikiano wote wa pamoja tunafanya mji wetu unakuwa na amani na utulivu.
Biashara siku hizi imedoda, hata sielewi shida nini.
Yaani acha tu mke wangu, mimi ndo hata sielewi cha kufanya. Ila Juma biashara yake inaenda vizuri sana. Ile jamaa mganga wake ni fundi sana.
Usikute ameaga kwao huyo.
Hapana, nimewasikiliza vizuri sana, ila msichokijua ni kwamba biashara ni matangazo, na mimi nimechagua kutangaza biashara yangu na Global Publishers, Global Radio na Global TV, ambao wana nguvu kubwa ya ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram wana zaidi ya wafuatiliaji milioni 2, YouTube sasa wana zaidi ya wanafamilia milioni 4, kitu ambacho kinanifanya biashara yangu kufikiwa na watu wengi zaidi. Na sasa hivi napata wateja mpaka nje ya nchi. Wateja ni bwerere kabisa. Simu naita, bila shaka ni mteja ananipigia. Baadaye tutazungumza. Si unajua mteja ni mfalme.
Ndiyo, karibu Global TV. Ukitangaza na sisi, unaitangazia dunia.